Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Star TV, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinakuletea watumishi wa Mungu mbalimbali ambao tunaenda kujifunza kwenye masuala ya kiroho, uimbaji na vitu kama hivyo. Karibu sana uendelee kutufuatilia. Niko na mtumishi wa Mungu, utaenda kusikia anatokea wapi, lakini anamtumikia Mungu katika engo ipi. Uko na mimi Stella Shao, karibu sana utufuatilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Amen.
Karibu sana, ututambulishe majina yako, ambaye anakuangalia mwingine anasema saa nyingine ndo yeye, hebu kwanza akitaja jina ndo nitajua. Karibu.
Sawa, mimi naitwa Elibariki Isango.
Okay.
Mara nyingi watu wanapenda kuniita Isango kwa sababu ni jina pia ambalo watu wamelizoea.
Okay.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda kusema namtumikia Mungu katika upande wa worship zaidi.
Okay. Tuanzie hapa. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba watumishi wa Mungu wanapata faida kwenye nyimbo za Injili, wakidili vizuri na mitandao ya kijamii, nafika mahali wanalipwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki umekuwa tu sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini pia unawasaidia kuwainua kiuchumi. Kwako hiyo wewe imekaaje? Kazi yako ya mziki umeona inakusaidia kwenye swala la kukupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Sisi kwenye mziki wa Injili tofauti kidogo na mziki wa kidunia ambao wanaita mziki wa Injili. Tunapomtumikia Mungu huwa hatutegemei matokeo ya pale pale kupata unapokuwa unamtumikia Mungu.
Okay.
Tunafanya kwanza kazi ya Mungu, alafu Mungu ndo anaachilia baraka ile baadaye. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, kwa mfano mimi naweza nikatoa nyimbo yangu, lengo langu hasa ni watu waguswe kupitia ujumbe ambao nimeutoa.
Okay.
Alafu baada ya watu kuguswa, Mungu yeye ndiye atafanya kwangu mimi, ambavyo hivyo vitu mimi naweza mara nyingi sana nisiweke maximum kwamba nikitoa wimbo fulani nategemea nipate kiasi fulani. Hapana.
Okay.
Yaani kile ambacho mimi natoa, nafanya, alafu Mungu anafanya kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu watu wengi wa nyimbo za Injili wanakwepa swala la kuimba nyimbo za kumwabudu Mungu, na kama sio za kumwabudu Mungu, nyimbo zile ambazo hazina biti, useme ukiweka hapa watu watacheza, watafanya nini. Watu wengi wanapenda nyimbo za hizo biti kwanza, hiyo ina nguvu, hiyo inaamsha amsha, mtu akipanda stejini, yes, fulani amepanda na vitu kama hivyo.
Amsha amsha.
Lakini wengi wapo wanaofanya, lakini wengi hawafanyi. Wanaamini kwamba akidili na nyimbo hizo za kumwabudu Mungu au kwa namna hiyo ya taratibu, watu hawatamuelewa sana. Lakini kwa nini wewe mara nyingi umekuwa unaenda kwa mtindo huo?
Sasa hatuimbi ili tumfurahishe mtu.
Okay.
Cha kwanza, tunapokuwa tunamtumikia Mungu, hatuimbi ili mwanadamu fulani aone tumefanya kitu kwa ajili yake. Tunaimba ili Mungu aguse watu kupitia ujumbe ambao mimi nimeutoa.
Okay.
Sasa ujumbe ambao Mungu ananipa inategemea na ujumbe gani. Mungu akinipa ujumbe wa taratibu na utoa, nikiutoa mimi nikiutoa ndani yangu nasikia kutoa ule ujumbe na Mungu ameupa kibali, automatically utakuja tu kwa Stella na utamgusa. Kwa hiyo Mungu akinipa nyimbo ya haraka haraka, amshamsha ambayo umesema wewe, naitoa, lakini lengo kubwa linakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah.
Yaani sitoe amshamsha ili watu warukeruke. Tunafanya ili imtoe mtu hatua moja kwenda nyingine, kwa maana ya kwamba watu wamjue Mungu zaidi.
Amina.
Yeah.
Lakini pia nilitamani kujua safari yako ya mziki, ulianza wapi, lakini pia nini ambacho tunakitarajia huko baadaye.
Okay. Asante. Mimi nimeanza kuimba sasa, tunazungumzia, unajua huduma ya uimbaji huwa mara nyingi sana inakuwepo toka ukiwa mdogo. Maana Mungu anasema nilikujua toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo huduma yangu ya muziki imeanza zamani sana, wakati mdogo naimba Sunday school. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao baba na mama walikuwa hawajaokoka, lakini nilikuwa na dada zangu na kaka zangu ambao wameokoka. Kwa hiyo nikalelewa katika mazingira hayo ya kwenda kanisani. Kwa hiyo nikaanza kumtumikia Mungu wakati niko mdogo, ile Sunday school wanaita. Baadaye nikaanza kuimba nilivyokuwa kidogo, nikaanza kuimba kwaya. Baadaye Vikundi vya mbalimbali vya vijana na nini. Ya, rasmi kabisa kuanza kufanya nyimbo, kurekodi studio ni kama miaka 4 imepita, lakini siku zote nilikuwa nafanya ibada kanisani kwa maana ya praise. Napenda sana kufanya praise kanisani na makanisa ambayo nimeabudu nafanya praise ambayo hiyo ni ibada ambayo tunakuwa live pale kanisani. Kwa hiyo niliamua kukaa baadaye nikatengeneza pambio na nyimbo za taratibu. Na lengo langu kubwa sana ili kile ambacho nakifanya watu wengi wapate kubarikiwa zaidi, yani kisiishie tu pale kanisani.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilianza kwa design hiyo na Mungu amenisaidia mpaka sasa hivi nafanya na rekodi naweka YouTube, lakini vile vile naendelea pale kanisani kwetu kuimba kama naimba praise pale kanisani.
Okay, hongera sana, maana waimbaji wengi ambao ni binafsi kama hivyo, labda wanaimba nyimbo zao wanazitoa na vitu kama hivyo, mara nyingi kanisani kwenye praise huwa hawapo.
Yes, asante sana.
Yeah, wanakuwepo lakini sio wengi wanafanya hivyo. Lakini pia mtumishi wa Mungu, tumeona kazi zako zinafanya vizuri, baadhi ya kazi zinaenda vizuri. Ni kazi gani ambayo ilikutambulisha vizuri watu wakakufahamu kwa wingi na ikaenda vizuri ukasema kweli hii ndio imenitambulisha, ni nyimbo ipi?
Sasa kuna zinatofautiana. Kuna nyimbo kama kuna nyimbo ambayo nimetengeneza inaitwa Haijawahi Kushindikana. Hiyo nimeweka kwenye upande wa audio, bado sijaachia video.
Okay.
Na yenyewe imefanya vizuri. Lakini katika upande wa video, wimbo ambao umefanya vizuri ni wimbo ambao nimeimba, wimbo wa tenzi Bwana Sehemu Yangu. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana, nimepata shuhuda nyingi kutoka kwa watu kupitia wimbo huo.
Okay.
Watu wameweza kuponywa. Wengine walikuwa wana udhaifu katika mafanikio ya kifedha na nini, lakini Mungu ameweza kuwatoa sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia kwa sababu wimbo wenyewe unazungumzia maombi, kuna watu wengine wamesikia nguvu zaidi ya kuendelea mbele na Mungu.
Okay.
Unazungumzia Bwana usehemu yangu katika safari hii nitatembea na wewe. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wamerudi nyuma, wamevunjika moyo, wimbo umewatoa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo wimbo wa Bwana usehemu yangu katika upande wa video umefanya vizuri sana.
Umefanya vizuri sana.
Ya, Mungu ni mwema.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia ni kama hivyo tulivyozungumza, mpaka kutoa nyimbo ambayo labda ni ya kuabudu au inaenda na mapigo ya taratibu na inahitaji sana utulivu, kwa kama ulivyosema unafanya kwa ajili ya Mungu, na ikitokea mtu ataguswa basi, lakini sio kwamba watu wakufuate kwa namna hiyo. Lakini kama unavyosema hapo, imepata kibali na imefanya vizuri. Huu wimbo ulikuja tu, maana ni watenzi, mwingine anaweza akauchukulia kawaida, lakini leo umeleta ushuhuda na vitu kama hivyo. Wewe uliuandaa ukiwa kwenye mazingira yapi mpaka ukapata ujumbe ukasema huu acha tu niuachie, pamoja ni watenzi, pamoja watu wanaufahamu, lakini ngoja niuachie kwa staili hii?
Amina. Sasa wakati mwingi sana, muda mwingi nakuaga napata muda wa kutafakari na kukaa kwenye maombi. Na wakati nimekaa kwenye maombi, wakati mwingi nakuwa naimba imba nyimbo za vitabuni. Sasa kama unavyojua huu wimbo kama ulivyosema ni tenzi ya rohoni, na imeimbwa kupitia iko kwenye nyimbo mbalimbali tofauti tofauti. Sasa huu wimbo namna ambavyo umekuja, mimi mwenyewe nilikuwa naimba kila wakati kama Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, lakini kwa namna ambavyo umekuja ukaja kwa tuni nyingine ambayo mimi mwenyewe sikuwa nayo.
Kabisa.
Wakati kwenye maombi natafakari Mungu, nikapata melody ambayo inaimba Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Unaona sasa hata hiyo melody yenyewe tofauti na melody zilizoimbwa kwenye nyimbo.
Tofauti.
Sasa ilivyokuja kwa design hiyo nikaenda kurekodi. Na hicho ndio kilichosababisha au kimefanya wimbo wa kitabuni huu uwe na nguvu zaidi na kugusa watu kwa namna nyingine, kwa sababu watu waishazoea kusikiliza kwa namna nyingine na wakapata melody nyingine, ladha nyingine.
Ladha nyingine ya.
Kwa hiyo ukaonekana uko tofauti. Kwa hiyo mara nyingi wakati napata hizo jumbe, niko kwenye maombi au namtafakari Mungu. Kwa hiyo Mungu anafungua milango, ananipa ujumbe.
Okay, sasa tukija kuzungumzia kwenye swala la mziki, tumeona kama hivyo baadhi ya nyimbo zinafanya vizuri na vitu kama hivyo. Lakini nini malengo yako ya mbele juu ya kazi ya kumtumikia Mungu kwenye uimbaji?
Lengo langu ni kuendelea kufanya ibada. Kama nilivyokuambia kwamba pale kanisani kwetu tunafanya ibada za kawaida, lakini tunakuwa tunaimba praise, na mara nyingi huwa haziwafikii watu wengine mbali zaidi.
Okay.
Na lengo letu ni kuifanya injili iende mbele zaidi. Kwa hiyo tuna mpango sasa wa kufanya ibada hizo ambazo tunaendelea kuzifanya, tuzifanye sasa zirushwe live. Tufanye live ambao watu wengi watakusanyika pamoja, lakini tuziachilie watu wengi waweze kuzipata zaidi.
Okay.
Na hiyo tutaanza mwezi wa 9 mwaka huu.
Kwa hiyo jambo liko jikoni kabisa.
Jambo liko jikoni, tunafanya maandalizi, tutakuwa tunarusha live.
Okay, labda ni watu gani ambao umepanga kufanya nao kazi? Tumeona pia kuna watumishi wa Mungu ambao wanafanya live mara nyingi na ndo wako huko kwenye live. Labda tutegemee kuna mtumishi yote ambaye utaungana naye kwa ajili ya live, na hata kama hayupo kwenye live, labda ni mtu gani ambaye umejiandaa kufanya naye kazi?
Tunaenda kufanya live pamoja na praise and worship ya kanisani pale.
Okay.
Yes.
Hiyo pia ni nzuri zaidi.
Yeah.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, tumezoea waimbaji wengi wanatokea mkoa wa Mbeya, yani bila kujua tu labda anatokea mkoa wa Mbeya, utasikia tu mwanani mwanani hivyo, hapa hii ni Mbeya.
Mbeya.
Lakini mtumishi wa Mungu, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Singida, na umechelewa kuniuliza hilo swali.
Okay. Wakati unaongea nikajua kabisa nazungumza na mtu wa wapi, lakini nikasema hapana, hebu kwanza nitulie alafu nipate uhakika zaidi.
Ukasema ngoja uulize. Mimi mwenyeji wa Singida.
Okay.
Mimi natokea Singida, na hata wa Singida pia wapo wanamtumikia Mungu wengi.
Ndio huko nilikuwa nakuja, kwa sababu watu wa Singida ukanda huo ni umezungukwa na watu wengi sana ambao ni Waislamu sana. Lakini pia nimeshangaa kukutana na mtumishi wa Mungu nafanya hivyo, lakini sio kitu cha kushangaza sana. Nafikiri pia ni John Lisu pia alikuwa anaimba. Kwa hiyo mna vitu ambavyo vinatokea huko pia.
Journalist.
Hongereni na Mungu awabariki pia.
Amina sana.
Okay, tofauti na live labda kama ulivyozungumzia, kitu gani kingine ambacho tutegemee watu wanaokufuatilia, mashabiki zako, ambacho labda hawakijui pengine kipo sasa kwenye mpangilio wako wa huduma?
Amina sana. Tofauti na ibada ambayo natazamia kuifanya hivi karibuni, nina nyimbo ambazo nimezitoa. Nimeimba nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu za taratibu na za haraka haraka.
Okay.
Zipo YouTube ambayo mtu anaweza kaingia akatazama YouTube kwa jina la Elibariki Isango. Ukiandika tu Elibariki Isango YouTube unanipata, na mitandao mingine kama Facebook unaweza kupata kwenye akaunti yangu Elibariki Isango, unaweza kunifuatilia ukapata hizo nyimbo.
Okay.
Na naendelea pia kuachilia nyimbo mbalimbali ambazo nje na hiyo live ambayo tunaiandaa, lakini kuna zingine ambazo naendelea kuziachilia.
Bado kuna zingine. Okay.
Watu waendelee tu kufuatilia YouTube account yangu, watapata vitu vizuri ambavyo Mungu ameweka ndani yangu ili niweze kuhudumia watu wengine.
Okay, kwa mtu ambaye anatufuatilia na anatamani kumtumikia Mungu labda kwa njia hiyo ya kumwabudu Mungu, yeye ni huko tu, yani hana ule muondoko wa haraka haraka wala hivyo, yeye kwenye kusifu, yeye anamwabudu Mungu, anamwabudu Mungu. Nini ambacho unaweza kumwambia au kitu gani ambacho unaweza kumwelezea asimame nacho ili kufanikisha safari yake ya uimbaji kwa engo hiyo?
Yeye anamwabudu Mungu, anamwabudu Mungu kivipi sasa?
Yani anapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya kumwabudu Mungu, yani kwa nyimbo hizo sasa za taratibu kama hizo ambazo tunazizungumzia.
Sawa sawa.
Unajua mara nyingi watu wanajua kwamba tukienda kwa mtindo huo hatutatoka, hatutafika mahali. Lakini kuna mtu anatuangalia na yeye ni mtu ambaye anapenda kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Nini ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza afute ile neno la kusema kwamba nikiabudu nyimbo za taratibu sitatoka.
Okay.
Hicho kitu nimezungumzia mwanzo kwamba Hatufanyi ili tutoke.
Okay.
Ndio hiyo inawapa shida watu wengi.
Mm.
Utakuta mtu anasema Stella, mimi sijatoka bana. Wewe sababu ni mwimbaji ambao umekua, naomba nikae na wewe ili nitoke.
Mm. Unishike mkono nifike mahali.
Nishike mkono nifike mahali.
Yeah.
Anayeshika mkono ni Mungu peke yake.
Amen.
Mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba usilazimishe useme kwamba nataka nitoke.
Yeah.
Wewe tumika kwa sehemu yako, kwa sababu kila mtu amepewa kipawa chake na Mungu.
Mm.
Kwa sehemu yako ile ile ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, pasipo kukata tamaa, lazima Mungu atafanyaje?
Mm. Atafanya jambo.
Atafanya jambo. Kwa hiyo yeye napenda sana kumshauri yeye kama anamtumikia Mungu katika kipengele hilo cha nyimbo za taratibu,
Mm. Mm.
aendelee kumtumikia Mungu katika eneo hilo, kwa sababu asitumike kwa ajili ya Mungu, watu wamuone.
Ya kufika mahali tu. Mm.
Atumike pale ambapo Mungu amemweka na atumie nguvu zake zote kumtumikia Mungu, alafu Mungu atamnyanyua, atamfikisha sehemu ambayo inastahili.
Nafikiri ujumbe umefika, maana yake wengine kama ulivyosema unaanza kwamba hilo neno nafanya ili nitoke nifike mahali ndio litakuhamisha, kwa sababu kama utakuwa unaendelea na utaona target yako haijakamilika, unaweza ukarudi nyuma. Lakini ukifanya kwa ajili ya Mungu bado Mungu atakutia nguvu na kufika mahali.
Yaani chochote anachokifanya asifanye kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu, afanye kwa ajili ya Mungu.
Okay. Nafikiri ujumbe umefika vizuri kabisa.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia Amina, kwenye swala zima la uimbaji kunakuwa na mambo mengi mengi ambayo labda ni changamoto ambazo labda hata wewe pia umeshawahi kukutana nazo zikakufanya usonge mbele zaidi au uwe jasiri zaidi.
Nashukuru.
Ni vitu gani ambavyo umekutana navyo kama changamoto ambavyo vingine vimechangia mpaka leo tunakuona hapa?
Changamoto zipo kama kila mahali kuna changamoto.
Mm.
Katika eneo la uimbaji kuna changamoto.
Mm.
Unaweza ukaenda studio ukaimba, wakati mwingine ukatoa wimbo, lakini baadhi ya watu wakakwambia wimbo mbona sio mzuri.
Mm.
Usipokaa vizuri unavunjika moyo.
Na wakati umeona kabisa mbona wimbo ni mzuri.
Wakati wimbo mzuri alafu unasikia moyoni kuutoa na kuimba, lakini kuna mtu anakuvunja moyo.
Mm.
Kuna changamoto nyingi. Changamoto zingine ni kama hivi tunataka kufanya labda ibada za live, mwingine anakuvunja moyo anakuambia bwana, hiyo huwezi kufanya kwa sababu ina gharama kubwa, lakini hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Ni gharama ya Amina.
Kwa hiyo changamoto zipo kila mahali, lakini Mungu anatuahidi kwamba akiwa pamoja na sisi hakuna jambo linalomshinda.
Okay. Mm. Okay, tofauti na changamoto pia kuna mafanikio na vitu vingine pia ni faida na vitu vingine pia ni vizuri ambavyo umekutana navyo, unaweza ukasimama hata mahali ukasema hivi vitu ni Mungu amefanya.
Cha kwanza ambacho kwa mfano mimi nikitoa wimbo, mafanikio ambayo nayaona ya kwanza ni watu kubarikiwa kupitia ujumbe ambao nimeutoa.
Mm.
Yaani nikiona watu wameguswa na ule ujumbe na watu wakapona kama nilivyosema, watu wakaguswa, wakatolewa hatua moja kwenda nyingine.
Mm. Eh.
Hicho cha kwanza kinanifanya mimi nisikie nimefanikiwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mengine mengi mtu kwa mfano tumesema kwamba sasa mtu akibarikiwa anaweza hata kukubariki na wewe kupitia masuala ya fedha na nini. Hivyo vitu vipo vinatokea na tunamshukuru Mungu kwa vyote. Lakini yote kwa yote Mungu ni mwema, na katika mafanikio haya ambayo tunapata yote ni kumtukuza Mungu.
Mm. Amina, amina. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho labda umekiona katika muda ambao umeanza kufanya huduma, unasema ulianzia Sunday school lakini ukawa unapanda kwenye kanisa kwa vijana na vitu kama hivyo. Ni kitu gani sana ambacho mnakikosa waimbaji, unatamani labda mngekipata, pengine kingeweza kuwapush kuwafikisha mahali tangia huku ulikotoka mpaka hapo ulipofika? Unafikiri ni kitu gani kikifanyika kinaweza kuwasaidia sana waimbaji wanaokuwa ambao wengine pia wanaanza?
Kitu ambacho kinasaidia ni wakati mwingine kama hivyo tumesema support.
Okay.
Support inasaidia sana kwa waimbaji kukua. Kwa mfano kuna mwimbaji ana uwezo wa kuimba vizuri lakini hana uwezo kwenda studio kifedha.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kuna mwimbaji sio tu kwenda studio, lakini kuna mwingine anahitaji kutiwa moyo. Ana uwezo kwenda studio lakini kutiwa moyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho Kitafanya waimbaji au kinafanya waimbaji waweze kufanya vizuri ni vitu mbalimbali kama hivyo, kuwatia moyo na kifedha, support, yes.
Sana sana support ya inamsaidia mtu kwenda mahali.
Kwenda mahali ambapo Mungu ametaka afike.
Okay. Okay.
Yes.
Tumeona yani waimbaji wengi wamekuwa, wengine unakuta ni wadada au wamama wako wengi wanashughulika huko, lakini wababa wakaka wengi wao wako busy kwenye kutafuta hela. Kuna waimbaji leo wanaimba lakini support wanazipata kwa waume zao, wengine wanazipata kwa kaka zao, zinawafikisha mahali. Lakini wakaka wengi, wababa wengi wao wamekuwa ni kutafuta hela na vitu kama hivyo, labda watakuwa tu watumishi, atatoa neno, ataendelea na mambo mengine. Wewe ukutani na unawezaje yani kuvifanya hivi vyote, yani nafanya huku kazi lakini nakutana tena na masuala ya mziki na masuala ya huduma, vitu hivi unavimanage vipi wewe kama baba?
Aha. Mimi na kwanza kwa upande wangu mimi Mungu amenipa kitu cha kufanya, nafanya biashara ambayo ni ndogo ndogo.
Okay.
Ya Mungu ananibariki kupitia hizo biashara. Kwa hiyo naweza nika manage kwamba kiasi gani ambacho naweza nikahifadhi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kingine ambacho naweza nikatumia kwa ajili ya familia na mengine. Kwa hiyo kwangu mimi vitu vinaenda ambao Mungu amenibarikia kufanya hichi ambacho nakifanya kwa mikono yangu, lakini nikipata pia nakumbuka kumtumikia Mungu katika sehemu hiyo ndogo ambayo naipata.
Okay. Kwa hiyo familia inaenda vizuri kwa sababu unafanya vitu tofauti tofauti ambavyo vinapush mziki na maisha kwa jumla.
Inaenda vizuri kabisa kabisa kabisa.
Okay? Kuna wale watu ambao labda anasema kama hivyo tulivyotoka kuzungumzia hapo, fulani atanipushi, fulani ataniinua. Hiyo inatokana na watu wengi kwamba anaamini kwamba mziki wake ndo hapo atapata kipato na kila kitu kitaenda kupitia mziki wake. Unamshauri nini mtu ambaye labda anaamini tu kwenye mziki, pengine ana nguvu za kufanya kitu au labda ana idea yote ya biashara na vitu kama hivyo? Unamshauri nini mtu ambaye amekaa akaacha kufanya kazi lakini akiwa anasubiria tu mziki umlipe ili afanye vitu vingine?
Sasa kama Mungu amemuita katika eneo hilo, unajua kuna tofauti ya kuitwa. Unaweza ukaitwa ukawa ni moja kwa moja katika eneo hilo, kwamba wewe Mungu amekuthibitishia kwamba ukae hapa nyumbani mwa Bwana, eneo lako litakuwa ni hili. Kama Mungu amemuita kwenye eneo hilo, hatalala njaa, kwa sababu Mungu hamwachi mtu wake aibike.
Okay.
Lakini kama unaamini kwamba Mungu hajakuita moja kwa moja ukae kwenye eneo hilo, kwa maana kwamba usifanye kazi nyingine, kafanye kazi alafu upate fedha uende ukamtumikie Mungu katika eneo hilo. Unajua kuna tofauti.
Okay.
Kwa mfano mchungaji, mchungaji yeye ameitwa katika eneo hilo, yuko kanisani hapo, hatoki kabisa, maana yake kazi yake ni kuombea watu, akitoka anafanya kazi nyingine, lakini kazi kubwa anaoifanya ni hiyo. Na ndio maana sasa yeye ana sadaka na nini, Mungu anambarikia kupitia pale.
Ya utumishi hapo ya.
Sasa wengine wote tumeitwa, lakini hatujaitwa moja kwa moja pale kanisani.
Okay.
Tunafanya kazi zetu zingine, lakini bado tunamtumikia Mungu katika huduma mbalimbali ambazo tunazifanya pale kanisani. Kwa hiyo kwa mwimbaji kama Mungu hajakupa hiyo fursa ya kusema usijisingizie. Maana kuna watu wanasema bwana, mimi ni mpigaji tu bwana, kwa hiyo mimi sina kitu kingine, mimi napiga tu hapa kanisani nipate hela. Piga upate posho yako, labda unapata kidogo hiyo posho yako, kafungue kitu chochote cha kufanya ambacho kitakuingizia hela, na usifanye kanisani ndio kikawa kitega uchumi chako.
Okay.
Fanya pale kanisani, lakini vile vile nawashauri watu kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukapiga gitaa lako au ukaimba pale kanisani kwa uaminifu, Mungu lazima atagusa watu kwamba bwana, wewe kijana unapiga nani yeye?
Yeah.
Sasa una maono gani? Mimi bwana nataka kufungua ka biashara fulani. Chukua 500,000 hii kafungue ka biashara yako uende, lakini utaendelea kumtumikia Mungu huku ka biashara kanaendelea.
Yeah.
Umeelewa? Sasa watu wengi wanataka wapige kanisani pale pale, alafu apate pale pale, hataki kufanya chochote kile, anataka pale pale.
Apate kila kitu hapo hapo.
Na ndio posho ikikata siku hiyo akaacha, na anaacha na kumtumikia Mungu. Unampigia simu, uko wapi? Anasema sijapewa posho bwana, mimi nimeacha, nimekaa na gitaa langu nyumbani. Hiyo ni kosa. Tunapokuwa unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, alafu ukipata fursa fanya na fursa vitu vingine.
Okay.
Mungu hajawahi kumwacha mtu anayemtumikia, kwa ufupi tu.
Kabisa.
Hajawahi kumwacha mtu anayemtumikia.
Okay, lakini pia swala zima la uimbaji, kwa sababu umeshafanya kazi ya uimbaji kama mwanakwaya na bado unasema unaimba praise na vitu kama hivyo, ushirikiano ukoje baina ya watumishi wa Mungu ambao mnafanya kazi ya Mungu kwa nyimbo hizi? Wengine wanaimba live, wengine wanaimba hivyo, lakini kwa ujumla sisi tunawatambua kama watumishi wa Mungu na ni waimbaji. Ushirikiano wenu nyie wenyewe kwa wenyewe ukoje?
Hiyo tunazungumzia ni tunashirikiana vizuri kama sisi kama watumishi wa Mungu. Tunashirikiana vizuri. Sijua sasa unasema ushirikiano kwa upande upi?
Ushirikiano wa huduma, kama wewe unataka labda kufanya collab na mtu mwingine, lakini pia labda umeenda, unajua kuna vitu vingine vinazidiana, unaweza kukuta mwingine mwimbaji fulani yuko vizuri sehemu hii, kwa unaweza labda ukataka kujifunza anafanyaje mpaka anafika pale, na kama hivyo tulivyozungumzia mambo ya live recording kwamba unataka kuanza, lakini kuna wale ambao wapo wanafanya na wanajulikana, lakini je, una nafasi huo ushirikiano sasa, ushirikiano wenu unaweza kukusaidia kumpata yule na kuorganize kufanya kitu kwa pamoja, lakini pia sio kufanya tu kitu kwa pamoja, unaweza mkashauriana kupata nafasi ya kukaa kushauriana kwenye swala zima la mziki, yani unafanyaje, nataka kuingia huku na vitu kama hivyo.
Okay. Nimekuelewa. Sasa
Okay.
ushirikiano mzuri sana.
Okay.
Nashukuru Mungu wale ambao wametangulia kufanya hizo ibada za live. Mimi nimeshaongea nao baadhi ya watu ambao nisingependa kuwataja.
Okay.
Nimezungumza nao, inakuwaje, unakupa, inatakiwa tufanye hivi ili ibada iende iweze kwenda live, waweze kufanya vizuri, kunahitajika kitu fulani na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri.
Mm. Okay.
Na kuna wengine pia huwezi kuwapata, lakini kuna watu ambao, kuna wengine ambao Mungu amewapa unyenyekevu pamoja na nafasi ambazo wamefikia wako nazo, lakini bado unawapigia simu, unaongea nao, wanakuelekeza hivi na hivi na hivi.
Okay. Wako nazo. Mm. Mm.
Ya, tunaenda vizuri. Yes.
Okay, kwa upande huo kama mambo yanaenda vizuri ni vizuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Okay, sasa tukija kwenye swala zima la huduma, watu ambao wanakufuatilia, mashabiki zako, lakini pia watu mbalimbali, maana mziki bwana umegawanyika, unaweza ukafanya nyimbo ikaenda kwa mtu yoyote, sio lazima awe kanisani.
Yes.
Nini ambacho watarajie? Watarajie tu wakae tayari kwa hiyo live recording au na kitu gani kingine tukiwa tunamalizia?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi naachia nyimbo mbalimbali ambazo naachia YouTube.
Okay.
Kwa hiyo watarajie kupata jumbe mbalimbali kupitia YouTube channel yangu ambayo nimeitaja hapo kwa jina la Elibariki Isango, na wasubscribe channel yangu ili wao wa kwanza kupata.
Mm. Mm. Mm.
Na nina mpango kuachia nyimbo pia muda si mrefu nje na ile live ambayo tuna mpango nayo kuifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakae tu tayari kupokea na jumbe ambazo naziandaa. Kwa kweli kila utakayesikia, nina imani kabisa Mungu atakugusa kupitia nyimbo ambazo naziandaa.
Amina. Sasa huu ni wakati wako wa kuwakaribisha wafuatiliaji, wengine wamekuona, wengine wanakufahamu, namna ya kukupata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namba za simu kama uko huru kutaja, unaweza ukazitaja lakini ukarudia mara mbili. Karibu.
Sawa, asante sana Stella. Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Elibariki Isango. Unaweza ukaingia YouTube ukasubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata kila ujumbe ambao nitakuwa nimeweka pale. Na nafanya hivi vyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza ukanipigia kwa 0718 33 35 00, 0718 33 35 00. Lakini pia unaweza kaja hata ninakuabudu TAG Majumba Sita mpya kwa mchungaji wangu Dastan Kanemba, unaweza kanipata pale na Mungu akubariki sana. Hata kwa mialiko mbalimbali unaweza kunipigia kwa namba hizo, utaweza kunipata na Mungu akubariki sana.
Amina. Mtumishi wa Mungu popote ambapo unatufuatilia, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Isango, unaweza kumfuatilia kwa mitandao ya kijamii ambayo amekuambia hapo, lakini pia kwa namba zake za simu. Anafanya huduma ya uimbaji na tulikuwa naye kwa mahojiano mbalimbali. Naamini umeenda kujifunza vitu tofauti tofauti, na ulikuwa na mimi Stella Shao kwa kukuletea habari za watumishi wa Mungu, lakini pia waimbaji na watumishi wanaomtumikia Mungu katika engo yote ya utumishi wa Mungu. Karibu sana, uendelee kutufuatilia, usichoke kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ubarikiwe. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.